Toleni nje mkale. Ah, sidhani leo kama kuna takataka. Leo hapa kuna chakula eh? Ah, mimi sikosi chakula. Waulize hata humu ndani, siona humu ndani. Mimi hapa chakula nishakipata huku ndani. Kipindi nyie wengine wote mnaona sijui nini, mimi nishapata chakula hichi hapa. Lishe. Naenda kupika.
Hapo walikaa watu hatujanyanyuka.
Yaani ni kama Nimechelewa, nimechelewa au nimewahi basi.
Wachache kidogo, waandishi kidogo tuwe wachache kidogo. Jamani, hapa sasa control watu ni ngumu. Wacha tu waingie. Leila. Sister Leila, dada Latifa na Rabia. Ni mambo ya kuvaa, kuvalisha, kuvaa tena.
Ukataka na advance ya utetezi.
Okay, sasa tuna chakula, si ndio? Tuna chakula. Tena ngoja nikwambie, yoyote aliyealikwa hapa, tena hasa yule aliyekuwa anakuhamasisha wewe, Asma unialiki. Yaani Asma ndio anatakiwa kufanya shopping leo. Kwa watu wajue tu wanatakiwa kujiandaa kufanya shopping usiku wa leo. Jamani, hapa tuketi sasa hapa, either tutoke hapa.
Wanapiga snap.
Sawa, sawa. Hongera. Hongera sana. Bali.
Wanatakiwa kufanikiwa, kwa sababu mafanikio, hatua ya kwanza mafanikio sio kufanikiwa wewe, bali kila hatua unayofikia kufikiria wewe.
Anyways, so mimi nikupongeze sana sana sana. Niliposikia at first kwamba unafanya hichi kitu, I was like, okay, like seriously? Nikakuuliza, hii ni wewe kweli mwenyewe mkono wako? Eh? Ni wewe mwenyewe ama Koi ameweka ka package? Unajua, kwa hiyo kweli majibu salamu. Hapo hauna nani?
Wayuka wakola ebyo ndio tukole byangu, ibyo tukole byangu.
2, 1.
Sisi ndo wale wale mliotukata, kasema tufiki mbali, sasa tumejipata.
Naamini mtakuwa mko pamoja na mimi kwa kila hatua. Naamini kinawafaa, ndio maana nikakifanya, na kinaombeni sana sapoti yenu sana sana. Na pia nimefurahi, sikutegemea ukubwa huu, lakini naona umekuwa ukubwa huu. Nashukuru Mungu na nashukuruni mmoja mmoja, kila aliyopo hapa ana nafasi kubwa sana kwangu. Ni wengi, lakini si mkadhani siwaoni, naona kila mtu. Nawashukuruni mno mno sana. So naombeni niwakaribishe. Kwa nini nimewaita leo tarehe 5 mwezi wa kwanza, siku ya hii ya Jumatatu? Naombeni niwaambieni karibuni sana. Bismillah.
Okay, tutakuwa sasa Mina.
Karibu.
Asante.
Asma amefungua biashara, bahati nzuri amewahi launch na kuonyesha watu alichonacho ndani.
Mashallah.
Ana bidhaa ziko ndani mo. Hopefully utaingia ndani utaziona. What do you have to tell? Jamani, tupige makofi mengi jamani. Asma amekuja. Asma amekuja kwa ajili ya Asma. Alafu mnashindwa kupiga makofi jamani. Asma, you look beautiful, umependeza, you look awesome. Eh? Naona uko na shosti yako Mama Chanja. Eh, mama wa wengi, mlezi wa wengi. Eh? Okay, Asma, najua tuna ratiba ambayo iko mbele yetu. Ili Chanja.
Hello.
Umri unaenda. Halo.
Mama Chanja.
Chanja.
Namuona kijana wako hapa Remi yupo.
Ndio.
Namuona binti yako hapa Asma yupo.
Ndio.
Binti yako yupo hapo.
Ubavu wangu.
Safi. Mama Chanja, mimi najua wewe huna cha kumwambia Asma kipya zaidi, waambie watu ambao wanakuona wewe na ukaribu wako na Asma, Watanzania wengine, juu ya hili swala lililofanyika leo.
Ndio. Sina. Ndio. Niwaambie haikuwa rahisi.
Sawa.
Hili duka mnaloliona limelipiwa kodi, hatujaweka hata hilo bango, limelipiwa kodi, hatujaweka chochote hatujafanya. Kwa kodi hapa imekimbia kama miezi 3.
Miezi 4 mwachanja.
Tunapambana tu. Haikuwa rahisi. Huyu alikata tamaa akasema naacha. Unamwachia nani kodi sasa? Kwa haikuwa rahisi, tumepambana. Umeweza.
Kwa wanaohisi ni mkono wa mtu,
Mkono gani?
Kuna mtu ungekuwa tushafungua zamani.
wajue ni mkono wa Bwana.
Natetemeka. Nashindwa niongee nini.
Na
Haikuwa rahisi. Unaharibu speech yangu, niheshimu.
basi wewe usikilize speech.
Anasema utalia, anasema utalia.
Jamani, haikuwa rahisi.
Mimi nimemwona Minali.
Ngoja nimalize koi, mimi natakuja.
Atalia.
Usilie, usilie.
Atalia huyu tunamjua.
Nani mamangu? Kama nipite kidogo. Usilie mamangu.
Silii haikuwa rahisi.
Usilie.
Unapomuona mtu analipa kodi ya frame Sinza, basi sio rahisi.
Heshima. Sawa.
Ni hayo tu jamani, tusapotiane kama tunasapotiana kwenye hizo clip za comedy mtandaoni, tunasapotiana kwenye kutrendishana ujinga, tunatrendishana ujinga jamani. Tusapotiane na huku sasa.
Sawa.
Ni hayo tu.
Sawa. Asante sana Mama Chanja. Nimemwona Minali. Mina. Biashara ambayo nimekuwa ushauri wangu wa kila siku kwako. Kila siku, sio kwako tu, hata kwa mchekeshaji yeyote ambaye amefanikiwa kufika katika hatua. Kauli yangu ni moja: create brand, do business with that brand. Usi create brand ili usifiwe mtaani. Jenga brand yako, ifanyie biashara. That's the only way. Na hii hatua uliyoianza inawezekana ikawa ni ndogo kwa mtu mwingine, lakini kwako don't take it for granted. Kwanza kabisa, ili watu wawe proud na wewe, be proud of yourself. Ili watu waweze kuipokea, pokea kwanza wewe. Be so excited about your business. Yaani usiende kinyonge. You have started big and you go big. Kutoka hapa na kwenda mbele hauendi kawaida. Mungu anazibariki hatua zako. Kwa hiyo hatua uliyopiga anaibariki kwenda kwenye hatua nyingine. Hii sio hatua ndogo kwa mtoto wa kike na ni hatua kubwa kwa mtoto wa kike as well. Kwa mimi naamini ukitaja watu watatu ambao they are always on your side, regardless, no matter what, I am here. And you know that 100%. So I'm always here. Always, always 100%. You know me, one call away. Nipo. Nitafanya everything that I have to do. Unajua nilikuwa na tiketi ya kwenda Mbeya, nikakwambiaje nitaahirisha kwenda Mbeya for your business. Yani lazima niwepo. Ni yani I'll cancel everything kwa sababu mimi naamini you need more support, kwa sababu watu wengi wanaweza kuwa hawajui umebeba mzigo gani nyuma yako. And watu wanaojua wanakuwa proud zaidi kwa hii hatua unaipiga. Hongera sana, and I'm very proud of you, and I'm sure we are going big more than this. Ndio? Wewe ni superwoman kweli. Yaani sio kitu chochote, ndio? Okay, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuja. Sasa tumeshajua biashara hii hapa. Kuna kitu kimoja kizuri sana nataka kufanyia pale nje. Watu kufanya shopping leo. Watu kufanya shopping leo. Nimeharibu. Kuna watu ambao wanakuambia niharibia, waambie ulikuwa unapata nini? 4 3 2 1. Ladies and gentlemen.
Wangu ewa lililoanzishwa na Bwana litamalizwa na Bwana. Wewe ndio unajua msingi wa biashara yako. Kwa hiyo uzuri, tabasamu tayari unalo, wateja ndio wanalolipenda hilo. Kwa hiyo kazi ni kwako, ukauze ukazidishwe. Sasa mimi siwezi kula kwa sababu nyumbani nitaulizwa nimekula wapi.
Ila ndoa. Wow! Ladies and gentlemen,
Sioni aibu kwa kila linalonifika, maana kukosea ni wajibu. Mola ameshaandika na sianguki. Mimi nimechaguliwa, nategemea hachoki, hajawahi kupitiwa. Navyotuma viniue ndo vinanikuza, vinanipa ujasiri na kuwa gado kamili. Sasa kunidhurumia kupite kwake kwanza. Mungu wangu halali, ana ulinzi mkali, na ndiyo maana naringa, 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 naringa. Msinione navimba, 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 nalindwa.
Kiredio. Vi wa kiredio. Ah, vi bwana. Vi, hebu bwana. Kwani usiongee?
Sauti haitoki, sauti haitoki.
Hawezi.
Sauti haitoki, imekauka.
Mimi naelewa. Sauti yake imekwama. Sawa. Kiredio, una nini la kusema kwa ajili ya Asma?
Kiukweli nimeshasema mengi sana.
Tuna familia nyingi tu hapa. Tuendelee Kiredio.
Nimeshasema mengi sana ambayo kiukweli nahisi nimeyamaliza, labda tu mbele yenu, lakini mimi na Asma tumeshaongea sana tangu siku ya kwanza hapa, familia yetu nzima kama mnavyotujua, Mr. Yupe, Mama Tobe, Mama Chanja, wote tulikuwa tunapambania hili jambo na tunamshukuru Mwenyezi Mungu limekuwa. Asma, sisi ni familia yako, kama alivyosema nadhani ni Garabia amesema kwamba kufungua biashara ni jambo la kwanza, alafu kupata wateja ni jambo la pili. Biashara imeshafunguliwa, kwenye jambo la pili tutakufa wote. Yaani tutahakikisha watu wanakuja hapa kama jinsi watu wanavyotulipa huko matangazo tuwafanyie, tunashindaje kufanya matangazo ya nyumbani? Kwa hiyo nguvu ambayo nilikuwa naiweka huko nje, hii ni familia yangu. Asma ni mtu ambaye na shida naomba milioni 3 ananitumia. Sasa hiyo nguvu hiyo tutaiweka hapa kuanzia kesho. Yaani kuanzia kesho tutafuatilia tu page zetu. Kiukweli mzigo ushaisha huo. Tafute mzigo unaofuata. Hongera sana. Kama tulivyosema jana, tukikosa mchele ni ngumu kulala njaa, wakati tunaweza tukaja tukakopa hapa na tukaja tukapika kwako. Tukala wote. Hongera sana ndugu yangu. Haya basi.
Kiko.
Asante, mimi nashukuru sana. Mimi sitakuwa na mengi ya kusema. Kilichoniuma tu ni kwamba Asma alinidanganya, akanitumia hadi hela advance, akaniambia leo ni harusi yake. Mara nampigia simu ananiambia tumeahirisha, kumbe unafungua duka. Mungu akubariki sana. Mwenyezi Mungu akubariki, kila kinachonunuliwa kikazae zaidi na zaidi. Mimi nitanunua vitu ambavyo vina jina lako zaidi, na nitamnunulia pia mtu mmoja hapa. Juma,
Juma yupi? John Master.
sio Juma Lokole, Juma Jumasa,
Juma John Master. John Master.
njoo na mchumba wako hapa.
Unaitwa wewe na mchumba wako.
Mimi nitanunulia pia Juma. Mwenyezi Mungu akubariki. Asma, Mungu akubariki sana, akuonekanie, akujalie baraka nyingi sana. Hapo ulipofika sasa, kufungua ni hatua moja, lakini kupata wateja ni hatua nyingine zaidi. Mimi ombi langu, watu wote wanaomwangalia Asma, mashabiki zako wote wasiishie kulike, waje walike bidhaa hapa na wanunue. Nakubariki, Mungu akubariki sana. Ndoa yako na Koi ikazae matunda.
Ah, wewe.
Asante sana.
Hongera Asma. Mbona ulii? Unafanya vitu vikubwa na haulii. Mama Chanja, mambo? Uko nani?
Ndio.
Karibu.
Mbona niangalia sana usoni? Wenyewe hawaniangalii, unaniangalia wewe.
Karibu, mimi nataka kujua unamwambia nini Asma kwa haya mambo makubwa ambayo utegemea Zaria.
Hongera mama. Unazidi kuwaheshimisha watu wafupi. Eh? Umetisha sana. Hongera kwa kweli. Hatukutegemea watu walijua unaolewa. Wewe uolewe. Koi niambie. Ameniita nicheke.
Mimi niwaambia tunampa Steve mic, tuombeni jamani. Steve.
Naam.
Umempongeza kwamba amefanya jambo kubwa, si ndio?
Sana.
Sisi katika industry ambayo inaongoza kusapotiana, comedians wanaongoza. Mimi naweza nikawa shuhuda wa jambo hilo. Comedians hawana roho ya kukunja. Unaongeleaje biashara ya Asma? Bado tutaendelea kusapotiana kwenye biashara ambayo ni nje ya comedy?
Nimpe ushauri au unaongelea hiyo?
Mpe ushauri.
Nimetoa nyuma nyuma huko. Ushauri mpe hivyo hivyo. Ina maana uamini ushauri wangu eh? Asma, hongera mwaya. Naona kaka yako anavyoniuliza mitego tu, lakini nimefurahi mpaka nimetokea Buza nimekuja kusupport. Si nimefika, nilikwambia nitakuja. Nimefurahi pia. Uendelee mama, usikopeshe, sawa? Ai, haya. Asante.
Ah,
Okay, mi cha kwanza nimpongeze kwa hatua kubwa aliyoifanya. Kuna comedian wengi sana ambao tunawafahamu wanapata hela wanazitupa ovyo, na wakinibana na uwezo hata kuwataja hata kwa majina. Kuna watu kama kina Saidi, leo ana 500,000 anafungua na kibanda cha shisha anavuta peke yake inaisha. Yaani watu wapo wengi wanapata pesa wanazitumia ovyo ovyo. Kina Kiredio akishika milioni 5 yuko Kenya. Jamani. Yaani kazi yao ni kumaliza hela ovyo. Ila binti wa watu maskini kapata kipato chake akaona kuna umuhimu wa kuwekeza. Sasa tusigeuze genge la kukopa jamani. Comedian tusikope, tuje tununue vitu, si ndio eh? Kwa hiyo mimi nimpongeze sana, ni jambo kubwa amelifanya. Mambo mengi yanakuja, nafikiri la kwanza amefungua milango kwa wengine pia wekezeni, ni jambo kubwa. La mwisho na la muhimu, tutafanya shopping pia mimi humu ndani. Kikubwa kitabu cha Madeni Skipu. Yes, tutaangalia tutachukua nini. Na mwisho kabisa mimi nikupongeze sana, Mungu akuongoze, aendelee kukupa maono, ufanye vitu vikubwa zaidi. Asante.
mpe Neila Manga. Mpe Neila Manga. Ongea ni kwa sababu ni watu ambao wanafanya na, yani wako kwenye industry moja na Asma na wanakutana mara kwa mara, ni kama familia. Mr. Mwanya Sugar Meat. Unajua mimi kinachonifurahisha ni comedians wako very smart. Hivi unajua ukimsikiliza Mwanya ukiwa na akili ndogo ndio unaweza ukahisi na akili ndogo. Very true. Yaani ukiwa na akili ndogo unaweza ukahisi na akili ndogo. Sababu unaweza ukamtazama kabla hajaongea ukaongea wewe. Inabidi umsikilize aongee kwanza. Mwanya tunakusikiliza.
Yes, kwanza kabisa Asma, hongera sana. Yes, ni mwendelezo wa kuwa prove wrong wale watu ambao walisema utafeli. Kwa hiyo hili ni pigo jingine kubwa sana, binti wa Kitanzania kufanya hichi kilichofanywa. Mwezi wa kwanza tumetoka kwenye kipindi kigumu kidogo, of course anastahili pongezi nyingi sana. Naweza nikawa na maneno mengi sana nikaharibu, ila mimi naomba tu niende ndani nifanye shopping. Nafikiri nitakuwa nimesupport one way another. You know, sometimes we advise to put some money to the girls who have been developed, right?
Mdogo wangu Asma, kuna mambo mawili, kuna mafanikio na kuna maendeleo. Ukitafuta hela ya kula umefanikiwa. Ukitafuta hela ya kumiliki hoteli una maendeleo. Katika maisha yako tafuta hela ya kumiliki hoteli uuze chakula. Usitafute hela ya nini? Ya chakula, utakwama. Kwa bahati nzuri umezungukwa sana na watu wengi ambao
Wana inspirational stories nyingi za maisha, miongoni mwao ikiwa ni wewe. Ulivyotoka kwenu, ulivyokuja hapa, ulikuwa na njaa za aina mbili. Ulikuwa na njaa tumboni na njaa ya mafanikio. Ukitaka ufanikiwe zaidi na kupata maendeleo, usifanye biashara hapa. Hapa toa huduma. Ukifanya biashara utapoteza wateja, kwa sababu sifa kuu ya biashara ni kutaka kupata zaidi kuliko unacho deliver. Umezungukwa na inspirational stories wengi. Kuna kaka yako Richa alikuwa anauza vitunguu, sasa hivi anatuuzia magari. Lakini una kina Koi wanajua maisha waliotoka na walikofika. Mimi mwenzio nilikuwa wakati naanza kazi sijafanikiwa, lakini natamani kufanikiwa. Nilikuwa nakwenda TBC na Mwananchi kwa baisikeli, lakini angalau sasa hivi napata nauli ya kulipa gari au ya kuweka mafuta na kwenda katika eneo la kazi. Kwa hiyo usiogope, waliofanikiwa wengi wameanza chini kama wewe, tena wengine zaidi yako, lakini wameweza kufanikiwa, sasa hivi ni mabilionea. Huku kwenye tasnia ya michezo na burudani, kwa maana ya sanaa, wengi sana ni watoto masikini, wengi mno unaowajua, lakini jitihada zao zimewasaidia wao kuweza kufika mbali. Hapa toa huduma, usifanye biashara, na hakikisha matangazo yasiwe mengi kuliko huduma bora unayoitoa hapa, kwa sababu the more unatangaza kwa kiasi kikubwa na watu wakaja hapa wakawa disappointed, ndio unapowapoteza. Kujitangaza sana ni kujiweka kwenye riski. Mungu akubariki na kila la heri.
Okay. Kwanza mimi ni jirani yake. Mimi naishi nyuma hapo. Kwenye kuvaa sijajisumbua sumbua sana. Naona mmejitesa, lakini mimi ni jirani, kwa hiyo nimekuja na mandala yangu fresh. Kwanza kabisa hongera sana. Unajua hata wale wataalamu wa finance wanasema chanzo kimoja cha pesa hakitoshi. Lazima udiversify. Oh, umejiongeza, ni safi kabisa. Hongera sana. Uzuri umejiongeza kabla mambo hayajaisha. Unajua wanasema unajua sanaa ina muda. Safi kabisa, lakini mbona cheka? Yeah, kwa hiyo kama alivyosema Bosco, nilisikia anasema ni Bosco au nani? Niliambiwa nisinywe kabla sijaja. Yeah. Kwamba service iwe nzuri kuliko matangazo, kuna mtu alisema. Yeah, tajiri. Sawa kabisa, heshima yako. Yeah, kwa hiyo mimi nakupongeza sana na huu ni mfano. Nimeona kaka yangu Said naye amefanya jambo lake na mimi atakuja mingine, wengine watakuja. Kwa hiyo huu ni mfano wa kuigwa kabisa. Hongera sana na nirudishe mic kwa mheshimiwa. Nashukuru sana.
Mkeo ana la kusema?
Garabi, unajua mwaya yoyote ukimwona amependeza lazima Garabi, hebu gusa mfuko kidogo, gusa mfuko kidogo, naamini utatoa chochote kwanza kuonyesha kwamba kwa hiyo wallet, mwaya anatembea na wallet ipo kwenye gari. Fungua, fungua. Fanya jambo, fanya jambo. Mjini mbona ingine na wivu na mwenzake, ongeza nyingine, kafanye shopping. Mjini mipango, yaani ukishazaliwa mwaya tayari akili Mungu atakuongezea. Jamani, Tanzania oye, tumpigie.